Poa mzima kabisa.
Mzima kabisa. Hongera sana.
Asanteni sana bwana.
Mchezo ulikuwaje?
Unaona wewe mchezo kuwa ngumu sana. Kisha umefurahi tuende kwa finali Arusha basi.
Msimu uliopita mlicheza fainali na hivi sasa tena mnaelekea kwenye fainali. Pengine matarajio ni yapi? Kuchukua kombe?
Kombe basi, kombe mawili, kombe watatu na charity. Tumefurahi sana wana Yanga. Tumefurahi sana.
Nani amekufurahisha zaidi leo?
Ndio msinda mnyama.
Sawa bwana, huyo ni Senzo Mbatha. Ngoja tupate nafasi pia ya kuzungumza na engineer. Engineer, kwa dakika moja tu. Najua una dakika moja, una furaha. Hebu tuambie, mchezo umalizika, Yanga ametinga fainali kwa mara ya pili. Hisia zako kama kiongozi ni zipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa nzuri na mechi ilikuwa ngumu. Semi final against Simba, it's always ni mechi ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha vizuri. Tumeshinda, tunakwenda finali. Ni jambo kubwa kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna cha kusema.
Nani amekufurahisha zaidi kwa upande wa timu yako leo?
Young Africa.
Wote Yanga Afrika. Ahadi kwa wananchi, fainali FA, kombe nalo mmelinyatia.
Malengo yetu sisi ni yale yale. Always tukishiriki kwenye tournament yote tunataka tushinde na tuchukue ubingwa. Kwa hiyo kwenye ligi alhamdulillah, ngao ya jamii na leo FA tunakwenda finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana. Asante.
Kwa wana Simba.
Zamani na ilikuwa Dar es Salaam, sio Mwanza.
Kwa hiyo kunyesha mvua zilipendwa.
Yaani kunyesha mvua zilipendwa, alafu mvua ikinyesha huwa Dar es Salaam.
Ndio.
Na mvua ya Dar es Salaam huwa tunajua jinsi ya kuidhibiti.
Ndio.
Hapa Mwanza mvua ikinyesha ujue wananchi hao.
Hapa Mwanza ikinyesha mvua
Mvua ikinyesha ujue wananchi. Ndio maana hatukuwa na wasiwasi.
Wana Simba walikuwa wakijinasibu kwamba kwenye
Walikariri kwamba yale ya Dar es Salaam ndo yanakuja huku, ni bara, kule pwani. Bara kuna mambo yake na pwani kuna mambo yake.
ndio siri ya kuweka kambi Shinyanga na kuja hapa kwa kumalizia siku kadhaa na kuweza kuingia na kupata ushindi katika mchezo huu ilikuwa ni nini? Ama mliadhimia nini kuweka kambi Shinyanga?
Kuweka kambi Shinyanga ilikuwa ni katika hali ya kawaida kwamba viwanja vyote hapa wenzetu walikuwa wamebuku kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tukashindwa kupata uwanja ambao ni mzuri kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo ikatulazimu kwenda Shinyanga ambapo tulipata facility nzuri. Hiyo tumekwisha lisema, tuna siku 3 na mambo yameendelea.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba.
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.